Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko fiti kalikiti. Bwana, niko hapa kwa ajili ya kukusogezea kile ambacho kinaendelea kuelekea kwenye pambano la mkali Abdalla Pazi wa Pazi almaarufu kama Dulla Mbabe ambalo litapigwa Julai 15 mwaka huu 2023, pambano ambalo limeandaliwa na kampuni ya promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, na hii si nyingine bali ni Peak Time Media. Kwa hiyo mkali anarudi ulingoni Julai 15, atazichapa na bondia kutoka DR Congo, na huyu si mwingine bali ni Eric Tshimanga Katompa kama ambavyo unakumbuka. Na hili pambano ni pambano la marudiano kwa sababu wakali hawa tayari washakutana mwaka 2021. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia kile ambacho kilifanyika kwenye pambano la awali. Abdalla Pazi wa Pazi aliweza kupoteza dhidi ya bondia huyo Katompa, na Katompa aliweza kushinda kwa ushindi wa point. Kwa hiyo sasa Abdalla Pazi wa Pazi anaenda kujiuliza kwa mara nyingine tena, je, ataweza kufua dafu? Ataweza kulipa kisasi? Ataweza kurudisha mapigo yale ambayo aliyapata kwenye pambano lililopita? Na nakusogezea hii taarifa kwa sababu watu walikuwa wana wasiwasi huenda pambano hili likasitishwa au likasogezwa mbele au mambo yanaweza yasiwe ya kawaida kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Abdalla Pazi wa Pazi almaarufu kama Dulla Mbabe na ile kauli yake ambayo alizungumza siku ambayo linatambulishwa pambano lake kuelekea kwenye mchezo huo. Kama nakumbuka vizuri, kauli ya Abdalla Pazi wa Pazi aliweza kuitoa hadharani akikataa kwenye pambano lake hilo kuwepo kwa refari Pendo Njau kuhusika kwenye kitu chochote kile, na akawa ameweza kuzungumza katika kauli ambayo haikuwa rafiki. Alisema kwamba anatoa onyo kwa kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania waweze kuzingatia kauli yake ya kwamba siku ambayo anapanda yeye dhidi ya bondia Eric Tshimanga Katompa hata tamani kumuona Pendo Njau akihusika kwenye jambo lolote lile, aidha kuchezesha hata kuwa jaji. Na alisema kwamba kama ikiwezekana Pendo Njau hata kama atakuwepo kwenye mapambano mengine, basi ikifika wakati yeye anapanda ulingoni, alikuwa anaomba Pendo Njau aondoke, na kama ataendelea kuwepo basi asijaribu hata kusogelea meza ya waamuzi. Sasa baada ya kauli ile tukawa tumeona kuna taarifa kutoka kwa kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Wao wakasema kwamba wanamhitaji Abdalla Pazi wa Pazi aweze kufika kwenye kamati ya ufundi, nidhamu na hadhi ya wachezaji kutokana na madai ya kutokuwa na uhuru kuwepo kwa Pendo Njau kwenye pambano lake. Kwa hiyo sasa kamishna wakawa wamemuita, na tarehe ambayo alitakiwa kwenda kwenye kamishna ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huu 2023. Kwa hiyo mambo yakawa yamekwenda vizuri, na yamekwenda vizuri kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram Abdalla Pazi wa Pazi ameweza kuchapisha taarifa ya kuwataka mashabiki waweze kuhudhuria siku hiyo ya tarehe 15 kwenda kushuhudia mbungi ambayo itakuwa na mkabili yeye dhidi ya bondia Eric Tshimanga Katompa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema, tusikose mashabiki zangu Julai 15, Payback Night, sio kinyonge, afile munu asigale munu. Kwa hiyo kwa taarifa hii na kwa chapisho hili inaonyesha wazi kwamba mambo yalikwenda vizuri, kwa hiyo kila kitu kimekaa sawa sawia. Kwa hiyo sasa sisi tusubiri kuona hiyo Payback Night mwaka 2023 pale Julai 15 mambo yatakuwaje. Na pambano hilo limepewa jina la Mwana Kulitafuta Live Dar es Salaam. Tutamshuhudia Abdalla Pazi wa Pazi akijitafuta dhidi ya bondia Eric Tshimanga Katompa, sio kinyonge. Kwa hiyo mambo yako hivyo, litakufa jitu, tuweze kusubiri kuona mambo yatakavyokuwa. Na kwa ujumbe huu kama ambavyo nimekwambia, mambo ya Abdalla Pazi wa Pazi dhidi ya refari Pendo Njau na kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania yatakuwa yameshakaa sawa. Situsubiri kuona kipute ulingoni siku hiyo. Sasa baada ya kuweka chapisho hili, wadau pia wakaja kumshauri Abdalla Pazi wa Pazi kutokana na kiwango ambacho anakionyesha ulingoni. Wengi wakawa wamekuja na maoni yao kwa ajili ya kuona namna ambavyo anaweza akapata matokeo mazuri sana katika usiku huo dhidi ya Eric Tshimanga Katompa, na wanamkumbusha kwamba Katompa ni moja kati ya mabondia wazuri, kwa hiyo ana kila sababu ya kuweza kujipanga ili aweze kupata matokeo mazuri siku hiyo. Mmoja huyu anasema Nikisoma baadhi ya comment za wadau hapa, mmoja anasema kwamba jikite katika mazoezi, Katompa sio mzembe na acha kuingia katika migogoro isiyokuwa na tija na waamuzi. Kama professional boxing unasema umepigana nje, kuna njia za kupeleka malalamiko yako na sio kama ambavyo ulifanya. Watu wengi umewakwaza, hawasemi tu. Huyo akawa ameweza kukumbushia kile ambacho alikizungumza Abdallah Pazi wa Pazi dhidi ya refari Pendo Njau. Lakini mwingine ambaye anafahamika kama Designer Lomenza, yeye akashuka pale akasema kwamba achana na mambo yote, Katompa ni mzuri sana, mabondia wengi wanajiona machampion, lakini wewe punguza baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukapoteza pambano lako hilo. Na akamwambia kwamba huenda kwenye pambano hili Katompa akaja na staili ya dharau, kwa sababu kwenye pambano la kwanza alikupiga, hivyo una advantage kubwa kuweza kufanya vizuri. Kinachotakiwa uspanic mwanangu. Alafu kingine mimi nachokuona Abdallah Pazi wa Pazi, umejaliwa panchi nzuri, ila aina ya mwelekeo wako ndo bambo hajakaa sawa, na kila sababu ya kuweza kurekebisha eneo hilo. Lakini cha pili, usicheze na mashabiki, natamani hata uweke pamba masikioni. Wewe angalia kile ambacho amekuelekeza mwalimu. Hili pambano linakwenda kusafisha jina lako Dula. Asante, mimi nakushauri tu kama mwanangu na ambaye napenda mafanikio yako. Kwa hiyo wadau wengi wakawa wanajaribu kumsii Abdallah Pazi wa Pazi kuelekea kwenye hili pambano Julai 15 mwaka huu 2023, zikiwa zimesalia siku chache kuweza kupigwa kwa pambano hili. Wanamshauri kuweza kujiandaa kwa uzuri, kwa sababu Katompa sio mtu wa mchezo mchezo. Katompa ni bondia mzuri na wanaamini pambano litakuwa gumu kwa upande wa Abdallah Pazi wa Pazi. Je, wewe kuelekea kwenye hili pambano la Dullah Mbabe dhidi ya Eric Tshimanga Katompa Julai 15 mwaka huu 2023, una kipi cha kumwambia Abdallah Pazi wa Pazi na nani unampa nafasi ya kuweza kutoka na matokeo mazuri siku hiyo? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.